Amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumtishia Diamond Platnumz kifo, na hii imetokea baada ya Mwijaku kuandika ujumbe mzito kupitia Instagram page yake na kuhusiana na onyo kali la kifo kwa aliyekuwa amechukua akaunti ya Maulid Kitenge. Namzungumzia miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa sports, na mwisho wa siku bana mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na kama ulipitwa na hili sakata kati ya Maulid Kitenge na Wasafi FM pamoja na EFM, ni kwamba mtu mzima Maulid Kitenge bana amehama kutokea pale Wasafi na amehamia EFM. Na mwisho wa siku bana nikukumbushe kwamba alivyorudi EFM sio kwamba amehamia, ni kwamba alikuwa ni mara ya kwanza sehemu yake ambayo alikuwa anafanyia kazi, so akatokaga EFM akaenda Wasafi. Mwisho wa siku bana ametoka Wasafi amerudi tena EFM, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Wakurungo mbalimbali wakawa wanazungumzia kuhusiana na issue ya mishahara na kile ambacho alikuwa anakizungumzia akasema kwamba je, Diamond Platnumz bana ameshindwa kumlipa Maulid Kitenge, na maana Maulid Kitenge akaama Wasafi akarudi tena EFM. Na miongoni mwa washikaji pia ambao walihusika basi kumkingia kifua Maulid Kitenge ni mtu mzima Mwijaku. Pia alizungumza kuhusiana na hii issue akasema kwamba Diamond Platnumz bana amefeli kabisa kumlipia ama kumlipa mtu mzima Maulid Kitenge mshahara, ni kwamba amekuwa na mishahara midogo na ameendekeza sana kiki. Mwisho wa siku bana Maulid Kitenge ameamua kurudi EFM. Na nikukumbusha kwamba mtu mzima Mwijaku bana alizungumza misho nyingi sana kuhusiana na zile ambazo alikuwa anaziona kupitia akaunti ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz, baada ya kusema kwamba amenunua magari ya kifahari na zile video ambazo zilikuwa zinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Ya kwanza kabisa ni Cadillac Escalade, zile mbili, na mwisho siku mbanga zilikuwa ni nyingi kinoma noma. Mtu mzima Mwijaku aliomba kadi ya gari na vitu vile kama hivi, lakini mwisho wa siku pia kuna issue ya Rolls Royce, lakini pia nayo Mwijaku alizungumza vitu vingi sana. Kwa mwisho wa siku bana, kuhusiana na sakata hili la Maulid Kitenge alivyotoka Wasafi akaenda EFM, ni kwamba kuna issue ya akaunti yake ya Instagram. Kama unavyojua bana, Wasafi ni miongoni mwa media ambayo inafanya vizuri sana kwenye upande wa social media. Nazungumzia kwamba pale ambapo mtangazaji au artist ambaye atakuwa katika Wasafi Media, ni kwamba tunaona kabisa akaunti zao za Instagram zinakuwaga zina grow, yani zaidi na zaidi na zaidi vile ambavyo walikuwa wamefika mara ya kwanza. Kwa hiyo inasemekana kama miongoni pia mwa kitu ambacho Maulid Kitenge amekipoteza ni kuhusiana na akaunti yake ya Instagram, na hii inasemekana kwamba imechukuliwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Nikukumbushe pia kuhusiana na issue hizi za mitandao ya kijamii ama akaunti za Instagram, tuliona pia kwa mara ya kwanza kabisa mtu mzima Richard Mavoko alivyotoka Wasafi, kuna issue kama hiyo, na akaambiwa kwamba alipe pesa nyingi ili atiwe akaunti yake ya Instagram. Hivyo hivyo pia kwa mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, yani moja kwa moja ni kwamba kuna vitu ambavyo labda Wasafi wenyewe wamejiwekea kama mikataba yao. Pale ambapo utaingia Wasafi, basi kama watakubrandi na promotion na vitu vingine kama hivyo, basi akaunti za Instagram pamoja na YouTube zinakuwa zinamilikiwa na wao, si ndio? Kwa hiyo hii ikatokea bana kwa Kitenge. Kwa hiyo mwisho wa siku bana Mwijaku akasema kwamba hapana, hiki ambacho mnataka mkifanye nitawaonyesha. Na mwisho wa siku bana Mwijaku akaingia katika kurasa wake wa Instagram, nazungumzia Insta story yake, na akaandika maneno ambayo aliwashtua watu wengi sana. Mwijaku bana akasema kwamba anatoa siku 7 aliyechukua akaunti ya Kitenge airudishe, la sivyo mtakufa mmoja baada ya mwingine. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku, na taharuki ikawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii na mambo yakawa ni mengi sana. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media at the same time. Hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini, ama ume turn on notification kwa ajili ya kupata taarifa ama ma information kibao kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia KIM Media. Nazungumzia kwamba exclusive story ambayo itakuwa inafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, zile ambazo zinakuwa zina make headline na kuwa unazipata kwa uharaka zaidi, na wewe unakuwa ni kwanza kabisa kutazama, si ndio? So point ya msingi kabisa, hakikisha kwamba usha subscribe, ushagusa alama kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri. Tam Safi OG. Tunaenda sawa kabisa na speed ya 5G kwa sababu moja tu, si kila siku tunahakikisha kwamba dakika kitano kusakura A na B kuletea sinyo ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri. Tam Safi OG bwana, hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku, na mimi naitwa Daktari Royal kabisa Otman Rogers. Check me now kwenye Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers, utakuwa umeitisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umeitisha kinoma noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri sana na kipekee kupitia KIM Media. Niseme kwamba mpaka time nyingine tena ama wakati mwingine tena kupitia KIM Media. Kwa sasa bye bye.